Nililazwa hospitalini mara nyingi sana. Yaani kafika hatua watu wanasema yupo kwenye ile geto lake. Yaani ile wodi ninayolazwa, kile chumba ninacholazwa wakakiita ni chumba changu cha nyumbani kwa sababu ya tumbo.
Kwa sababu ya kulazwa huko.
Ya kulazwa mara nyingi mfululizo.
Karibu.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina kwanza napenda kumshukuru na kumheshimu MUNGU wa mahali hapa kwa kumpigia goti.
Makofi kwa MUNGU aliye hai. Makofi hayo hayatoshi kwa huyu MUNGU. Karibu ndugu yetu, tusikie huyu MUNGU amekutendea nini hadi umempigia magoti.
Cha kwanza napenda kujitambulisha kwenu.
Karibu.
Naitwa Maltini Mushi, ni baba wa mtoto mmoja na mume wa mke mmoja. Ninaishi Mikocheni.
Makofi kwa MUNGU aliye hai. Si lazima sasa ni baba wa mtoto na mke mmoja. Kwa sababu tulijifunza Jumapili. Suleiman alikuwa anafanya research. Kwa hiyo sasa ukija usituambie umefanya yale ya Suleiman. Kwa sasa naye amenukua, ameenda vizuri. Karibu ndugu yetu tusikie huyu MUNGU amekutendea nini?
Ninamshukuru sana MUNGU. Nimehudhuria mahali hapa kama Jumapili mbili tatu, kwa kanisa ni mahali hapa, lakini kwa kule kwa mwanzo nimeshaingia mara moja. Lakini
Ndiyo, karibu.
nimekuwa nikija, lakini kadiri nilivyokuja nimekutana na MUNGU mahali hapa.
Amesema kadiri alivyokuja mahali hapa amekutana na MUNGU mahali hapa. Karibu ndugu yetu, endelea.
Na si kwamba nilikuwa siendi kanisani ama nilikuwa sijaokoka, nilikuwa nimeokoka na nilikuwa ninahudhuria kanisani kama ilivyo kawaida. Lakini nilivyoalikwa hapa, nilivyokuwa ninaingia, ndivyo nilivyokutana na MUNGU.
Naam, karibu chap chap tusikie. Yesu, ulifika mahali hapo kwa kutana na MUNGU. Huyu MUNGU alikutendea nini?
Kabla sijaja nilikuwa nimestop kidogo kuingia kanisani. Nilikuwa nimesema
Ulikuwa umeacha kwenda kanisani.
yani nilikuwa najiambia ndani yangu niende kanisani nisiende. Nasikia baki tu nyumbani kidogo kwa sababu nilikuwa sina amani ndani yangu kabisa kabisa.
Ulikuwa huna amani.
Na hata kama nimelala nikiamka ukiniambia chagua kuishi ama kufa, ningechagua kufa.
Ulikuwa ungependa kuchagua kufa.
Yani ndicho nilichokuwa nasikia ndani yangu, yani vyovyote vile. Yani nilikuwa sitamani hata kuishi, lakini nilikuwa sina furaha wala sina amani kabisa ndani yangu.
Hutaki kwenda kanisani, huna furaha,
Imefika nikiingia kanisani naona yale yale, nikienda nisipoenda
unaona yale yale.
yale yale. Kwa hiyo nikaona
Lakini baada ya kukanyaga mahali hapa, baada ya kufika Life in Christ Ministry Zoe, ukakutana na MUNGU aliye hai.
nikaingia Jumapili ya tatu iliyopita, nikaja. Nikaja Jumapili iliyofuata nikasikia tena kuja, nikaja. In short nilikuwa nimechoka, yani niliingia nilikuwa natafuta amani kwa sababu nilimwambia MUNGU nataka sasa hivi, nilikuwa ninamuomba MUNGU nipate sehemu sahihi nitakapopata amani ya kimungu ndani yangu. So nilipoingia nikatamani kuja tena, nikaja tena. Lakini nilivyokuja mara ya pili, nilivyoingia sivyo nilivyotoka.
Kwa hiyo nitamshukuru MUNGU leo kwa mambo matatu manne aliyoyafanya kwangu.
Karibu, karibu chap chap. Ndio.
Cha kwanza amenipa hiyo amani ambayo sikuwa nayo kabisa kabisa.
Yaani ukielewa hapo unaweza ukamshangilia MUNGU zaidi ya hapo. Moja, amempa amani. Ndiyo ndugu yetu, ehe. La pili,
Ninaposema amenipa amani unaweza usinielewe, lakini ninaijua hiyo amani ambayo MUNGU amenipa. Cha pili, ninamshukuru sana MUNGU. Nilikuwa ninadaiwa yani kiasi kwamba nikikaa hivi nikimuona mtu nakimbia najificha.
madeni.
Yani na ni afadhali udaiwe madeni ambayo unajua yametokana na nini. Yani umefanyia kitu cha maana, cha msingi. Unadaiwa tu pasipo sababu. Yani unadaiwa mpaka ukikaa hivi unanuka madeni. Yani unanuka, unajisikia kabisa wewe mwenyewe.
Ndiyo ndugu yetu, chap chap kwa ajili ya muda, ehe.
So, lakini ninamshukuru MUNGU nilivyotoka hapa ile Jumapili. Nimelipa, yani nimelipa 90%, almost kama 3 millions nimelipa.
MUNGU amekuwezesha kupata.
Yani nimelipa kiasi kwamba hata sijui nimefanya fanyaje nikaweza kulipa, lakini ninamshukuru MUNGU zaidi ya milioni 3 nime clear zote.
Mtu wa MUNGU, babangu Prophet of God alizungumza, alitoa ujumbe wa kinabii na akakwambia naona kuna namna ya mikwamo,
Ni kweli kabisa.
na ilikuwa ni sahihi kabisa.
Haswa
My brother, I have received the message now.
Kaka yangu, nimepokea ujumbe hivi sasa.
MUNGU ananiambia kwamba kushika fedha kwako imekuwa ni mtihani sana.
God is telling me that you having money, it has been difficult.
Una struggle eneo hilo fedha,
You are struggling money,
na unahitaji MUNGU afanye jambo hilo eneo kwamba kipato.
and you need God to intervene in that area.
Ninachozungumza ni sahihi? Ni sahihi. Kwa nini unasema yes?
Why do you say yes?
nina njia za kupata pesa lakini hazikai.
Kia. MUNGU amezifungua.
God has opened those ways.
That's the message ambayo MUNGU ameniambia nikwambie.
Huu ni ujumbe ambao MUNGU ameniambia.
MUNGU, weka mkono wako hapa.
Place
Kwa hiyo ulifika mahali hapa katika namna hiyo ambayo amesema alikuwa na madeni, lakini ukashangaa baada ya mtu wa MUNGU kukuombea pale, namna ya madeni sasa ndio hiyo unasema imeisha,
Imeisha, yani nimebakishia tu 300,000 tu.
kutoka mamilioni ya fedha.
Na nina uhakika ndani ya wiki hii, ndani ya siku 2-3 nishaimaliza. Kwa hiyo
Makofi kwa MUNGU aliye hai. Sikiliza, MUNGU akifanya anafanya moja kwa moja, hafanyi nusu nusu. Alikuwa hana amani amesema, sasa hivi ana nini? Alikuwa na mikwamo, sasa hizi mikwamo ipo tena? Ni nani huyo? Basi tumshangilie. Lakini pia nakumbuka mtu wa MUNGU babangu aliendelea kutoa ujumbe wa kinabii akakwambia pia naona unasumbuliwa na namna sana ya tumbo. Nayo ilikuwa ni sahihi
nayo ilikuwa ni sahihi 100%.
kabisa. Makofi kwa MUNGU aliye hai.
Wakati mwingine kwenye tumbo lako kuna vitu, wakati mwingine unaona kama kuna vitu vinatembea.
your hand on your stomach. Other times on your stomach, there are things walking on your stomach.
Nimekuwa nikisumbuliwa na
Umekuwa ukisumbuliwa tumbo tangu mwaka jana.
You have been having stomach ache since last year.
Yes. It's very true. Weka mkono wako hapa.
Place your hand on your stomach.
Roho MUNGU, asante na kushukuru.
Spirit of God, I thank you.
It is well with this brother in the mighty name of Jesus Christ.
Ni salama na kaka huyu. Katika jina kuu la Yesu Kristo.
You are free
Upo huru.
forever and ever. It is done.
Imekuwa.
Imekwisha.
It is over.
Sikia, nenda ukafanikiwe.
Listen. Go and prosper.
Unakwenda kufanikiwa mno.
Go and prosper.
Na MUNGU anakufanikisha kwa sababu anayokufanikisha anataka uyatumie kwenye ufalme wake.
And God is prospering you because He wants you to use it in His kingdom.
MUNGU atakutumia kwenye ufalme wake.
God is going to use you in His kingdom.
Unaelewa vizuri?
You
Maandiko anasema unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mtu, bali watu walinena yatokayo kwa MUNGU akiongozwa na Roho Mtakatifu.
Na kama wewe leo ni mara yako ya kwanza kujumuika pamoja nasi, tambua uko mahali salama na mahali sahihi. Roho wa MUNGU anaweza kuzungumza nawe kupitia mtumishi wake,
Nakumbuka mwaka jana nililazwa hospitalini mara nyingi sana. Yaani kafika hatua watu wanasema yupo kwenye ile geto lake. Yaani ile wodi ninayolazwa, kile chumba ninacholazwa wakakiita ni chumba changu cha nyumbani kwa sababu ya tumbo.
kwa sababu ya kulazwa huko.
Ya kulazwa mara nyingi mfululizo. Yaani kwa mwezi naweza nikalazwa mara 5. So ninamshukuru MUNGU nilipokuja tu ile Jumapili. Tangu Jumapili mpaka leo sijawahi kusumbuliwa na tumbo tena.
Baada ya kuombewa,
Baada ya kuombewa, na nimekuwa nikitumia vitu vyote, maana nilikuwa na masharti mengi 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 kweli, yani mpaka kero. Lakini vitu vyote natumia, kila kitu nafanya, yani naishi maisha ya kawaida, yani nakula vizuri.
unakula vizuri. Makofi kwa MUNGU aliye hai. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani, MUNGU ni mzuri sana, acha tumshangilie. Unaambiwa usile hiki, usile hiki, usifanye kile, usifanye kile. Nani kasema wakati MUNGU amesema tule vizuri, tunywe vizuri, tuishi vizuri? Sasa amefika mahali hapa, masharti yote kuisha. Amesema mwenyewe anakula kila kitu sasa hivi. Kwani tusimshangilie MUNGU? Lakini pia hata ambalo umelizungumza kwamba MUNGU amekupa amani, mtu wa MUNGU alizungumza akasema kuna namna ya kutokuelewana katika familia,
Ni sahihi.
kitu ambacho sasa hivi unamtukuza MUNGU.
Ninamshukuru MUNGU, tuko vizuri na familia yangu, ndugu zangu wote, hatuna shida. Pia
Hakika MUNGU amekutendea.
ninamshukuru MUNGU pia kwenye kazi zetu, biashara yetu. MUNGU amekuwa pamoja na sisi. Yaani tulikuwa na namna fulani tunafanya biashara, lakini kadri ulivyouza mauzo yanakuwa chini. Lakini tangu tulipotoka hapa kila kitu kimeenda vizuri kwa 100%.
Bado kuna mtu hajampigia MUNGU makofi? Bado kuna mtu hajamshangilia MUNGU? Hakika MUNGU ameyafanya mengi mno kwako, na anaendelea kufanya na atazidi kufanya. Ndugu yetu, MUNGU amekuwa ni mwaminifu sana. Labda tusikie neno lako la mwisho. Nini ambacho kimekushangaza kwa haya yote ambayo MUNGU amekutendea?
Yaani nilikuwa namalizia kwa kusema kwamba Jumapili nilikuwa hapa, sasa niliacha wafanyakazi kule kazini. So nikawa namwambia dadangu pale kwamba leo nimezima simu yangu ndo inapokea oda. Nikasema hata sijishughulishi na kitu chochote. Lakini wakati prophet anaendelea hapo, nikawa akasema omba lolote. Nikamuomba MUNGU, akasema nikifika kule nisikute kitu chochote, nikute pameisha. Nilifika nikakuta wanafanya usafi. Yaani kitu chochote, yani hamna chochote. Yaani nikakuta ni usafi unaendelea.
Hebu paweke vizuri hapo. Yaani hamna chochote, kwamba bidhaa zote zimeuzika au
Yaani ni kwamba simu yangu isipopokea oda kwamba mambo hayaendi vizuri. Yaani isipokuwepo au asipokuwepo mtu wa oda, mambo hayaendi vizuri. Sasa nikiwa hapa kanisani, kwa kuwa nimeingia kanisani nika concentrate na kanisani, nikasema sitaki kujishughulisha na chochote wala kupokea simu ya mtu. Nilikuta missed call zaidi ya 30. Nikasema sipokei wala sihusiki naye. Prophet aliposema omba chochote, mimi nikamuomba MUNGU, nikasema nikifika kule nisikute kitu chochote kilichobaki, nikute ameuza vyote vimeisha. Na kweli tulipotoka hapa nikaenda ofisini nikafika. Yaani nilikuta tu usafi unaendelea kama hawajafanya kazi. Kumbe kazi ilishaisha zamani, kila kitu kimeisha. Na walikuwa watu wawili tu, kazi inayofanywa na watu 7.
kazi inafanywa na watu 7 lakini wawili tu kazi ikaisha yote.
Yeah.
MUNGU ni mwaminifu sana na hakika amekuwezesha na ametenda katika namna ya kushangaza. Na kama wewe leo uko mahali hapa na unataka MUNGU akutendee, Kama amemtendea ndugu yetu, basi hata kwako leo anafanya. Narudia, nasema hivi, kama MUNGU huyu huyu ambaye tunamwabudu mahali hapa ametenda kwa ndugu zetu akiwemo yeye, hata kwako leo anafanya. Basi ndugu yetu, MUNGU ni mwaminifu sana, amekutendea hayo kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Mpe MUNGU sifa na utukufu kwa ambayo ameyatenda.
Ninamtukuza na kumbariki MUNGU aliye hai, aliyeniwezesha kuyafanya haya yote. Sifa na utukufu namrejeshia yeye.